Bwana Yesu asifiwe sana.
Ona.
Praise the name of the Lord. I'm happy this morning. Nashukuru Bwana ameniokoa pamoja na familia yangu na ametulinda na ametupa siku njema tukiwa na afya njema. Nasema ni asanti. He, leo kuna kabaridi sana. Najua hata huko kuko hivyo, mvua iko kila mahali, ni baraka za Mungu. Tumeanza mwezi na baraka za Mungu na tunashukuru. Leo siko peke yangu, niko na mtoto wangu hapa na my mom. Ningetaka wawasalimie. Kuja Max, usalimiane. Sema hi.
Hi.
Unaitwa nani?
Maxwell.
Nani?
Mungu kofu.
Umeokoka ama hujaokoka?
Okoka.
Unapenda Mungu ama humpendi?
Nampenda.
Oh, asanti sana. Wafanya hivi. Sawa, kaa hapo. Mam, kuja usalimie marafiki zangu. Hey, my mom. Ndiye huyo.
Mũrĩega athikĩrĩria?
Tũrĩega.
Njĩtagwo Lucy Nyambura kana nyina wa Lydia, njũkĩte kũmũcerera na nĩ wega rũcinĩ rwega tũgĩthikĩrĩrie kiugo.
Ehe. Amen.
Nĩ wega.
God bless you, ma'am.
Amen.
Asanteni sana one of you. God bless you so much. Tunapoanza teachings zetu za siku ya leo, na nawashukuru sana kwa maana tumekuwa pamoja katika hii safari. Hii ni wiki ya 4 na wengi wenu mmekuwa kila wakati mko hapo kunitia moyo, kuniombea hadi, na Mungu awabariki sana kwa hayo yote. Leo tunaenda kusoma kuhusu vow. Vow na Gikuyu ni mwihitwa, na Githweri inaitwa nadhiri. I want us to discuss for a few minutes about making a vow or a vow, nadhiri ama mwihitwa, and God will bless you. Na before tuanze, najua wengi wamerelax hivi, kuna kabaridi na mvua, maybe wengi wako kwa nyumba. Naomba tu tupelekane salama katika hii safari na Mungu atatubariki. Acheni tuombe. Father Lord, in the mighty name of Jesus Christ, I thank you this beautiful morning. Thank you for granting us the good health that we have this morning. Thank you for giving us peace. Thank you for giving us the joy of salvation in our hearts. I really appreciate every single thing that you've done for us, oh God. I also thank you because of this moment, Lord, that you've granted unto us. Sio kawaida Bwana kupata nafasi kama hii. Sio kawaida kushare neno, sio mambo ya kawaida, ila Bwana ni kwa rehema zako na neema yako Mfalme. I bless your holy name and I worship your holy name, Jehovah God, because you live it forever, Father. Thank you because of my viewers this morning. I pray, God, that you may bless them, and I pray, Father, that you may meet with the desires of their hearts this morning, oh God. I pray, God, that you may fulfill their heart desires this morning. Ambao Bwana hawana nguvu, ukawatie nguvu. Ambao Bwana wako na shida fulani, Bwana ukawasaidia, kwa maana wewe ndio msaidizi wetu. Ambao ni wagonjwa, Bwana ukawaponye, kwa maana kwa mapigo ya Kristo tunapona magonjwa Bwana yote. Naomba ukawaponye Bwana, hata familia zao wengine ni wagonjwa Bwana, ukawakumbuke na ukawaponye katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninakuomba Bwana, tunapoanza hii session ukatubariki pamoja Bwana, na hili neno likapata nafasi ndani ya mioyo ya wasikizaji katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana ni kwa maana unatupenda na ulitupenda kabla tukupende Bwana. Uishi Bwana kuinuliwa na kuabudiwa Mungu wa rehema. Asante kwa rehema zako, asante kwa wema wako na fadhili zako. In the mighty name of Jesus Christ we pray and believe. Amen, amen, amen. God bless you so much. Naona Muthoni Rogo, Mungu akubariki sana my friend John Morris, God bless you. Na wengine wote watakao to join baadaye na hata wenye ambao wata watch later after it. May God bless you so much. Leo nataka tuongelelee kuhusu vow na ningetaka tusome kitabu cha Judges. Judges in Kikuyu, ma'am, Judges ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ?
Ĩmetagwo atĩa?
Ama Gĩkũyũ nĩ kĩritũ mũno andũ aitũ.
Nĩmariganĩra mũtara. Kĩritũ.
Judges nĩ iraririkana Gĩkũyũ nĩ kĩritũ.
Nĩmarariganĩra onani.
Nyinyi najua mnajua. In the book of Judges chapter 11. Judges chapter 11. Tunasoma kuhusu kijana alikuwa anaitwa Jephthah. Jephthah, yes, Judges 11. Jephthah alikuwa kijana ambaye baba yake alikuwa anaitwa, let us read verse 1. Jephthah the Gileadite was a mighty warrior. Hata Mungu anasema Jephthah alikuwa a mighty warrior. Yale njamba ya ita, njamba ya hinya ya kũrũa mbara. He was a mighty warrior. Na baba yake alikuwa Gileadite. Alikuwa anaitwa Gilead. His father was called Gilead.
Na something special about him or extra, nitaita aje, unique. Huyu Jephthah, huyu kijana, mama yake alikuwa a prostitute. Mami wa Jephthah arĩ mũmaraya. Na nona maandĩko makĩanjia hau 11 ĩrauga Jephthah the Gileadite was a mighty warrior. Atĩ ona arĩ o mũnene ũguo ita-inĩ, ona arĩ njamba ya hinya ũguo, mami wao arĩ mũtumia mũmaraya. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno makĩria is that God did not look at this man na akaona ati ni a son of a prostitute akose kumtumia ama akose kumpa kibali ama akose kumfanya mtu wa kujulikana. Mungu huwa hamind umetoka wapi ama wewe ni nani ama wewe ni wa nani. He don't. Ngai witũ ndaroraga ũrĩa ũhana, ndaroraga kĩrĩa wĩnakĩo. Ngai akũroraga we ũrĩa we akũĩ, we ũrĩa wothe ũhana nĩ akũĩ, na ndendaga kũiganania ũyũ na ũyũ kana ũyũ kana kwenderera ũyũ akamena ũyũ, atũigananagia ithuothe. Wĩ mwana wa mũthĩni, wĩ mwana wa gĩtonga, kwanyu nĩ mũĩkaine mũno, kwanyu mũtirĩ igweta, wĩ mwana wa mũmaraya, all those Ngai ndaroraga. Auga akũhũthĩra Wanjirũ, ona mwana wa mũmaraya atamtumia, ona mwana wa atarĩ aciari atamtumia. Mungu haangalii, Mungu anatoshanisha. Na ninashukuru sana Mungu kwa ajili ya huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Jephthah. Maandiko inasema ya kwamba Jephthah alizaliwa peke yake. Baba yake alikuwa na bibi mwingine. Kwa hivyo huyu mama yake hakuwa bibi, alikuwa tu just a prostitute. Na niwe prostitute kũhikahikaga nĩ gũcemania na kũu ũndũ ũgĩkĩka na Jephthah akionekana. And this man, wale brothers zake ambao walizaliwa na huyo mama mwingine, ilifika mahali na ni wadogo wake, wakati waligrow wakamfukuza kwao, wakamwambia wewe hautapata urithi wowote huku kwa baba yetu. Wakamfukuza akaenda. Na unaona ni mtu wa vita, ni mtu mwenye alikuwa anapigania vita, ni mtu very strong. Mungu alikuwa amemsaidia kwa hiyo wakati huo. Kwa hivyo wakamfukuza asirithi. Vile tu mambo ina happen kwa nchi yetu siku ya leo. No wonaga andũ nginya makiũragana, brothers makoragana, makoraga nginya aciari nĩ ũndũ wa indo, indo iria tũgatiga gũkũ thĩ, indo iria tutagakua nacio, tutagathikwo nacio, na nĩcio andũ moraganagĩra. So hawa vijana wakamfukuza huyu kijana anaitwa Jephthah aende na huko asigawe urithi wa baba yake, hawamjui ati ni mtoto wa prostitute, aende kabisa, hafai, hafai kabisa. Wakamfukuza. Na ikafika mahali kukawa na vita kwa hiyo nchi yao, kukawa na vita. Na wakakumbuka yule kijana ndiye angewapigania na walimfukuza. Unajua wazee walishikana. Hiyo ndio maandiko inasema. Sitaki kusoma yote juu ni mrefu, kuna mahali nataka tu concentrate nayo ya vow making. Hapo from Judges 11 from verse 1 inaongelelea hiyo story yote until verse 28. Na vile vita iliingia katika hiyo nchi, walijua wataenda kumtafuta huyu Jephthah. Wazee wakashikana wakaenda kumtafuta. Wakamwambia, we ukuja, tutakufanya mkubwa wetu sisi wote. Akawauliza, mko sure nikienda na nyinyi na Mungu anipe ushindi tushinde hao maadui, mtanifanya mkubwa wenu? Wakasema ndio. Na Jephthah akaenda na wao. Aya, sasa nilikuwa nataka tu concentrate na verse 29. Ilikuwa wana wa Amon. Amon ndio walikuwa wanapigana vita na hawa watu wakina clan ya Jephthah. Na sasa Jephthah wakati alirudi, alijua yake ushindi yake yote itatoka kwa Mungu. He knew that his strength was in the Lord and he knew he was a mighty warrior, and with God all things would be possible. Praise the name of the Lord. And verse 29 says what? Then the Spirit of the Lord came upon Jephthah. He crossed Gilead and Manasseh, passed through Mizpah of Gilead, and from this advanced against the Ammonites. Unaona amewafikia Ammonites wenye wanapigana na wao vita, eh? Verse 30. Hapa ndio nataka tu concentrate. Judges 11 verse 30. Jephthah alikuwa mtu very wise na alikuwa mtu anajuana na Mungu wake vizuri. He knew God would not disappoint him. Nĩ amenyaga Ngai ũrĩa akoragwo nake gũtirĩ hingo angĩmũconora. Na Jephthah akiuga atĩrĩ, verse 30, and Jephthah made a vow to the Lord. Hiyo ndio nataka to concentrate. And Jephthah made a vow to the Lord. And he said this, if you give the Ammonites into my hands. Sasa anaambia Mungu, huyu Jephthah anaambia Mungu, iwapo utanipatia hawa Ammonites maadui mikononi mwangu. Ana promise Mungu nini? Whatever comes out of the door of my house to meet me when I return in triumph from the Ammonites will be the Lord's, and I will sacrifice it as the burnt offering. Aliahidi Mungu nini? Ati Mungu, ukinipatia hawa maadui mikononi mwangu, ukinipatia hawa Ammonites mikononi mwangu niwamalize, nami nikirudi kwangu na furaha, Chochote kile kitakachokuwa cha kwanza katika milango yangu kutoka kunipokea, nitakitoa kwako. Na Jephthah hakutaka kujua itakuwa nini, itakuwa nini. Aliahidi tu Mungu, yule atakayetoka wa kwanza kuniona nitakapokuwa nikirudi, ama kile kitakachotoka cha kwanza, that I will sacrifice to you as a burnt offering. Na Mungu naye ni nani? Ukimake a vow, anakujaga very fast, anatimiza, aone kama utatimiza vow yako. Na maandiko inatuambia nini? Yeah. Aha, wacha nirudie hapo tena vizuri, verse 31. Whatever comes out of the door of my house to meet me when I return in triumph from the Ammonites will be the Lord's. Kitakuwa chako Mungu, and I will sacrifice it as a burnt offering. Aha. Verse 32, the Bible says, then Jephthah went over to fight the Ammonites. Naye Jephthah akapata nguvu, si ameambia Mungu ameweka agano na yeye, ameweka nadhiri na Mungu. Sasa amepata nguvu maradufu ya kwenda kupigana vita. Verse 32 ikasema, naye Jephthah akaamka aende akapigane na Ammonites. And the Bible says, and the Lord gave them into his hands. Naye Mungu akatimiza, akampa hao maadui wake mikononi mwake, akawamaliza wote wakaisha. Maandiko inasema nini? And the Lord gave them into his hands. Aha, verse 34. I want us to concentrate on that again. Verse 34. When Jephthah returned to his home in Mizpah, wakati Jephthah alirudi kwa nyumba yake huko Mizpah, sikiza hii. Who should come out to meet him but his daughter, dancing on the sound of tambourines? She was an only child. Just imagine. Asha promise Mungu, chochote kitakuja cha kwanza kunilaki nitakitoa kwako. Na huyu Jephthah alikuwa na wife na mtoto mmoja tu, mtoto mmoja tu wa kisichana, wa kike. Na huyu mtoto alimpenda sana, kwa maana alikuwa tu ni huyu mtoto wa pekee, hakuwa na mtoto mwingine. Na maandiko inasema wakati alifika, rĩrĩa akinyire nja-inĩ wa mũrango wake, mũndũ wa mbere kũmũtũnga arĩ mũirĩtu wake, o ũrĩa ũmwe tu wa mũmwe ta ithaka. Sasa imagine what happened. Amekuja na furaha, ameshinda maadui, Mungu amempigania, na sasa anakuja akiwa na furaha sana na nyimbo na nini. Amefika kwa malango yake. And then the only daughter. Na sijui wanaume wanapenda watoto wao, hata ingekuwa ni wife angesikia uchungu kama mwanae. Sasa aliona ni mtoto wake wa pekee ndiye ametoka kumlaki, akiwa amefurahia sana, "Baba umeshinda." Hajui chenye baba yake ameweka agano na Mungu ya kwamba mwenye atatoka wa kwanza atamtoa kama sadaka. Sasa huyu msichana akuja amefurahia sana, "Dad welcome, dad welcome." Naye baba baada ya kufurahia, furaha yake ilifika hapo yote. Akakumbuka, niliahidi Mungu nini? Kile kitakachotoka cha kwanza katika malango yangu nitakitoa kwa Bwana. Kwa hivyo haitakuwa yake tena, itakuwa ya Mungu. Haijalishi itakuwa nini, kama ni bibi yake, kama ni mtoto wake, kama ni ng'ombe. Sasa mi hufikiria in his mind, alifikiria ng'ombe ndio zitakuja zake ama mbuzi zake ndio zitakuja hapo. Na hizo hange feel kuzipeana kwa Mungu, lakini mtoto wake tu wa pekee ndiye alitokelezea kuja kumlaki. Oh my goodness. Jephthah alisema nini? Okay, let us read verse 34 again. When Jephthah returned to his home in Mizpah, who should come out to meet him but his daughter, dancing on the sound of tambourines? She was an only child. Except for her, he had neither son nor daughter. Na hapa maandiko inasisitiza sana ati isipokuwa huyo mtoto ya msichana, hakuwa na mtoto mwingine, either mwingine wa msichana ama wa kijana, hakuwa na mwingine. Haya, and verse 35 inasema, when he saw her, wakati Jephthah aliona mtoto wake wa kike, he tore his clothes and cried. Oi ma, alirarua mavazi yake na uchungu, akaanza kulia. Akasema, "Oh my daughter, you have made me miserable and wrecked because I have made a vow to the Lord, what I cannot break." Aliambia mtoto wake, "Umenifanya nikuwe kitu bure sana, kwa maana niliweka ahadi na Bwana, niliweka nadhiri na Mungu ambayo siwezi kuvunja." Unaona, anakumbuka aliweka nadhiri, na mwenye amempata wa kwanza ni mtoto wake mwenye alipenda na ni yeye wa pekee, lakini anakumbuka in his mind hawezi vunja hiyo nadhiri ambayo aliweka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumake a vow ni kitu very difficult. Na maandiko hata inatuambianga tusikimbilie kuambia Mungu, "Ukinifanyia hivi nitafanya hivi." If at all you are not serious na hujafikiria hiyo kitu ikatoka.